Zaburi 106 mstari wa 6. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumefanya ubaya. Chimbuko la matatizo mengi, chimbuko la vifungo vingi linatokana na wazazi. Hilo nao ni somo jingine. Chimbuko la matatizo ya watu wengi asili yake ni wazazi. Sababu ya kwanza, kwa nini wazazi? Wazazi hawakumjua Mungu, waliishi maisha ya dhambi. Wazazi waliishi maisha ya dhambi. Hakuna aliyeishi maisha matakatifu. Hii itakusaidia pia wewe, kama utaishi maisha ya dhambi, watoto wako wana shida. Hilo huwezi kuona sasa hivi. Chimbuko la matatizo ya watu wengi ni wazazi, ni dhambi za wazazi. Hilo nalo nataka ulifahamu. Kwa nini nakufundisha hili? Lina pande mbili na lina pande tatu jambo hili. Upande wa kwanza itakusaidia kujua, maana unajikuta wakati mwingine una tatizo wala hujakosea, unajikuta unafuatiliwa na vitu mpaka unashindwa kuelewa. Lakini upande wa pili ni hivi, itakusaidia wewe usiishi maisha ya dhambi. Upande wa tatu ni hivi, unaokoa watoto wako. Naomba unisikilize wakati unaendelea kuandika, pia uwe na uwezo wa kusikiliza na kuandika. Daudi anasema tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumefanya uovu. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha matatizo watu wanaopitia, iwe ni uganga, kulogwa, mapepo, majini, lakini chanzo kikubwa ni dhambi za wazazi. Matatizo ulionayo sasa hivi yametokana na dhambi ya wazazi. Maisha mahangaiko unayohangaika, asilimia kubwa chimbuko lake ni makosa ya wazazi. Kosa la kwanza la wazazi, hawakumjua Mungu, hawakumcha Mungu, hata kama walihubiriwa, hata kama walienda kanisani, lakini hawakumcha Mungu, kwa sababu kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Wazazi wamesababisha watoto kuteseka. Wazazi wamesababisha watoto kutokuwa na ndoa zinazodumu. Wazazi wamesababisha ndoa nyingi kuvunjika. Wamesababisha magonjwa, wamesababisha matatizo makubwa sana. Ni vigumu tu kwenda kumuuliza mama yako kwamba ulikuwaga na wanaume wangapi na mzee kwamba leo baba kwa kweli kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mzee, leo kwa kweli nataka tunyooshe mambo. Mama alikuwa wangapi? Nitakulaani wewe mtoto. Au namwambia shida sio hiyo, nataka tujue namna ya kutatua matatizo, kwa sababu tukishajua tutatatua, tutajua namna ya kutatua. Bwana Yesu asifiwe. Unamkalisha mama leo, kweli nataka unisaidie kidogo kwangu, ulikuwa na wanaume wangapi wewe? Hiyo kwa kweli kama ni wanao kama ni kuchanganyikiwa, mmechanganyikiwa. Nauliza nayo. Kuna Sema kwa sababu tumefundishwa kanisani kwamba matatizo mengi ya watoto yanatokana na dhambi za wazazi. Bwana asifiwe. Usije ukafa ukatuachia matatizo, maana nasema Biblia maombolezo, baba wamekufa na maovu tumeyabeba sisi. Hatutaki ufe tukabeba matatizo, tunataka tumalize mapema utubu. Tumefundishwa kanisani kwamba matatizo mengi wanaosumbuliwa watu yanatokana na dhambi za wazazi. Dhambi za wazazi zinaweza zikakufanya wewe ukaziishi hizo dhambi. Kwa mfano, unakuta mama alikuwa ni wa kuzalishwa huko, au baba alikuwa ndio hivyo, leo ameoa Mwajuma, kesho ana Ashura, sikipita siku mbili tena amepata Mwasiti, halafu ndo mkazaliwa hapo. Hiyo dhambi, hizo dhambi, kuna roho huwa kuna mapepo yanayofuatilia, kuna mapepo yanayofuatilia. Ni sawa na mtu anazaliwa kanisani na kwa mpango wa madhabahu za Mungu, lazima Mungu anamuongelesha. Si tumetoka huko katika Samueli wa kwanza, huyu mtu ni mtoto wa nadhiri, huyu ni mtoto wa madhabahuni, kwa lazima Mungu atamfuatilia. Kuna roho lazima imfuatilie ya kitumishi, kwa sababu asili ya kuzaliwa kwake sio katika dhambi. Asili ya kuzaliwa kwa Samueli sio katika nini? Sio katika dhambi. Lazima Bwana atamfuatilia tu, lazima mbingu zitatuma roho kwa huyo mtu. Kwa hiyo sababu kubwa ya matatizo mengi, pamoja na dhambi unazoweza kuwa umeziishi, kama mama alikuwa na furushi la ukahaba linarudishwa kwako, unaanza kulea na unaowazaa, kama na wewe utakuwa mwovu, wanafungwa beseni. Soma mtu mmoja uliyefika hapo.
Mstari wa 7. Neno linasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Wameshaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeyachukua maovu yao.
Yao.
Bwana Yesu asifiwe. Matatizo mengi yanasababishwa na wazazi. Nafikiri tuligusia maneno machache katika nyaraka za Petro. Katika nyaraka za Petro anasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa kutoka kwenye mienendo mibovu mliyoipokea kutoka kwa baba zenu. Kwa kuna vitu unavipokea, unapokezwa katika ulimwengu wa roho. Unapokea kama ni litendele, unapokea katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa natoa hapa bangili hapa za ajabu.